Okay, asanteni ndugu zangu, karibuni tena katika mkutano wetu wa siku ya Ijumaa tunapoenda kuendeleza kuongelea ukubwa wa chombo chetu tunachokitumia ili kuweza kuingia katika mafanikio ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Tumeamua kuingia katika Forsage. Sasa ndugu zangu, jamii yetu au umoja wetu au kundi letu linaitwa Achievers International. Sisi sio blockchain technology, sisi sio cryptocurrency, sisi sio Forsage, ila sisi ni watu tu ambao wengine tunafahamiana, wengine tumekutanishwa na watu wengine, tukaunganika kwa pamoja, tukajifunza pamoja, tukajiongoza wenyewe, tukaamua kufanya kazi katika program ya Forsage. Sasa kitu kimoja tu nataka niwaonyesheni, nitachora chora sana leo. Leo nataka nichore chore sana. Hapa tunakuwa tuna teknolojia kubwa ambayo ngoja nichore vizuri kabisa. Yani nichore vizuri. Hapa sisi tunayo teknolojia kubwa. Hii teknolojia inaitwa blockchain technology. Hii ndo kila kitu. Hii inaitwa blockchain technology. Kwa hiyo hii ndio inaitwa teknolojia mama, ambapo ndani yake kuna vitu vingi. Sasa ndani ya hii blockchain technology sasa utakutana na vitu vingi kama utakutana na cryptocurrency, utakutana na decentralized finance, utakutana na NFT, utakutana na smart contracts, utakutana na decentralized applications, utakutana na Bitcoin huko, utakutana na Ethereum, utakutana na Forsage, utakutana na mateknoloji mengi sana, metaverse, utakutana na concepts nyingi sana ambazo zinakuwa kila siku na zinawasaidia watu. Lakini haya yote ambayo unayaona, teknolojia mama ni blockchain. Ndio maana tunajifunza blockchain kwa sababu blockchain ndio teknolojia mama ambavyo vitu vyote vinaendeshwa. Sasa matumizi ya kwanza ya blockchain. Blockchain inatumika katika vitu mbalimbali. Matumizi ya kwanza ya blockchain, yani tumizi la kwanza au application ya kwanza ya blockchain technology ilikuwa ni cryptocurrency, yani zile fedha zile za kidijitali. Sasa tunavyoongelea fedha za kidijitali ni kama cryptocurrency, ni kama zilivyo fedha nyingine, kama zilivyo dola, pound na kila kitu. Lakini tofauti yake ni kwamba wataalamu wa technology walikuwa wana plani siku nyingi kuchukua fedha tunazozitumia na kuziweka katika mfumo wa kidijitali ili mtu kuzituma ziwe rahisi, ili kuwe kunapunguza haya mlolongo wa kuzipitisha hela benki wapi, tuzitume tu kwa urahisi. Ndicho walichokuwa wanajaribu wataalamu wa teknolojia. Kama ambavyo email unaweza ukaituma nchi yoyote, basi na pesa ilikuwa inatakiwa itumwe sehemu yoyote. Lakini sasa miundombinu ya teknolojia ambayo ilikuwepo ilikuwa hairuhusu kutuma kitu original. Kwa mfano, ukiituma pesa kwa email, basi unakuwa umetuma copy na wewe unabakia na copy. Ukituma hela kwa WhatsApp, unakuwa wewe umebakia na ile pesa kwenye picha zako. Unaweza pia ukaituma kwa mtu mwingine. Kwa hiyo pesa moja inaweza ikatumiwa na watu wengi.
Katika kitaalamu inaitwa double spending. Ni tatizo kwamba pesa moja inapaswa itumike mara moja. Sasa miundombinu ya internet hairuhusu kutuma kitu original. Kwa hiyo hilo zoezi likawa limekufa, wanaita lost cause, zoezi ambalo wasingeweza mpaka mwaka 2008 alipokuja Satoshi Nakamoto, ambapo aliweza kutengeneza blockchain ya Bitcoin, ambapo aliipa blockchain au decentralized system ambayo tayari ilikuwa ina exist before, kuipa matumizi kwa kuweka fedha au kwa kuweka token ambayo watu wanaweza wakaitumia kwa ajili ya ku-exchange zile thamani, kununulia vitu au kutuma fedha. Sasa ile blockchain ilivyotengenezwa, ulikuwa una uwezo wa kutuma kitu, na ukishatuma kitu, kama mimi nikiwatumia mimi kwangu kinakuwa hakipo, kinakuja kwenu, na dunia nzima ambao wapo katika hii network wanajua kabisa kwamba nani anamiliki nini, nani ametuma kipi. Na basi maana yake ni kwamba kama mimi nimetuma hicho kitu, maana yake mimi sitakuwepo nacho. Kwa hiyo lile tatizo la double spending haliwezi kuwepo tena, kwa sababu blockchain technology inaruhusu kutuma vitu original. Kwa hiyo ndipo Bitcoin ikatokea mwaka 2008. Sasa Bitcoin ni kazi yake ni moja. Kazi yake ni kutuma kitu chenye thamani kutoka point A kwenda point nyingine, na hicho kitu chenye thamani ndio Bitcoin. Thamani yake ni market price. Kama sasa hivi inauzwa dola 41,000, basi maana yake ukiituma Bitcoin moja unakuwa umetuma kitu chenye thamani ya dola 41,000, unakuwa umetuma kitu chenye thamani ya dola 41,000. Bitcoin ikiwa inauzwa dola 100,000, basi maana yake utakuwa umetuma kitu chenye thamani ya dola 100,000. Ukituma nusu Bitcoin unakuwa umetuma kitu chenye thamani ya dola 50,000. Sasa hiyo ndio kazi ya Bitcoin. Sasa Bitcoin yenyewe ni fedha kama zilivyo fedha nyingine, kwa sababu unaweza ukatumia kununua vitu vikubwa na vidogo, unaweza ukaibadilisha kama ambavyo unabadilisha dola katika exchange. Lakini baada ya hapo crypto, yani Bitcoin ni application ya kwanza, lakini baada ya hapo wakaja na uvumbuzi mkubwa na kuweza kuvumbua activities nyingine au project nyingine ambazo zinaweza zikaendeshwa ndani ya blockchain, na kila blockchain ina cryptocurrency yake. Sasa blockchain ya Bitcoin yenyewe ina currency yake inaitwa BTC. Blockchain ya pili ya Ethereum ina cryptocurrency yake inaitwa Ether token. Blockchain ya Binance ina cryptocurrency yake inaitwa BNB. Blockchain ya Cardano ina cryptocurrency yake, ina coin yake inaitwa ADA. Sasa hizi cryptocurrency zenyewe ni fedha au ni token ambazo zinakuwa zinatumiwa katika cryptocurrency, I mean, au zinazotumika katika blockchain. Sababu hapo ukiangalia hapa hapa tunaongelea cryptocurrency hizi hapa kwenye hii coin market cap wanaongelea cryptocurrency, sawa. Lakini ukiangalia hii coin Bitcoin BTC, hii Ethereum Ether, Tether USDT, BNB hapa ya hizi ni cryptocurrency, lakini zinakuwa na blockchain yake, ile teknolojia, miundombinu ambayo imetengenezwa ambapo hiyo cryptocurrency inakuwa inazalishwa ndani mwake. Lakini sio kila Coin tunayoiona inakuwa ina blockchain. Kwa mfano hii ilivyo Tether, sio kwamba ina blockchain, ila Tether zenyewe zinaitwa layer 2 token ambazo zenyewe zinatengenezwa katika blockchain nyingine. Kwa mfano kama blockchain ya Bitcoin, blockchain ya Ethereum, blockchain ya Binance. Maana yake zinaruhusu cryptocurrency nyingine kutengenezwa, lakini hizi cryptocurrency zikitengenezwa zinakuwa hazimilikiwi na ile blockchain, lakini zinakuwa zimetengenezwa ndani yake. Kwa hiyo ni project ambazo watu wengine wanazitengeneza, lakini kwa kutumia ile blockchain ndio inaenda kufanya. So ukiangalia blockchain ya Ethereum yenyewe kodi yake iko wazi, iko kama Android operating system ambayo ni mali ya Google, ambayo Android wanaruhusu watu kutengeneza application juu yake, na watu wakiwa na device wanaweza kazi access zile application. Kwa hiyo na Ethereum inaruhusu project mbalimbali kutengenezeka. Kulikuwa kuna project za decentralized finance zikatengenezwa ndani ya Ethereum. Kulikuwa kuna project za NFT zikatengenezwa ndani ya Ethereum. Kulikuwa kuna project mbalimbali, smart contracts zimetengenezwa ndani ya blockchain ya Ethereum. Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja. Wewe unaweza usiweze kutengeneza smart contract kabisa, lakini ukawa na cryptocurrency ambayo blockchain yake inaruhusu vitu vingi vifanyike ndani yake. Kwa hiyo maana yake huwezi ukafanya kitu chochote ndani ya blockchain ya Ethereum bila kuitumia cryptocurrency ya Ethereum. Ndio maana cryptocurrency ya Ethereum inapanda thamani sana, na hata ukiangalia market capitalization yake ni bilioni 322, na zenyewe ukiziangalia Ethereum ambazo ziko katika circulation ziko Ethereum milioni 119,824,082. Ethereum imeendelea kufanya vizuri, sio kwa sababu ile ni pesa, ila ni kwa sababu ile cryptocurrency yake inatumika katika project mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea. Sasa ukiangalia hii Ethereum ni cryptocurrency ambayo ina future kubwa, ni cryptocurrency ambayo inakuwa. Ukiangalia bei yake ni dola 2688. Ukisema upate Ethereum 100, hii hela sio ya kitoto. Hii hela sio ya kitoto. Unaweza ukasikia watu wanapiga kelele NFT, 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 NFT. Unaweza usijue kutengeneza zile NFT, lakini ukawa na cryptocurrency, ukawa unamiliki cryptocurrency ambapo ndani yake zile NFT zinatengenezwa. Sasa ndugu zangu, hizi cryptocurrency mnazokuwa mnaziona zenyewe zinatumika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza zinatumika kama fedha ambazo unaweza ukanunua vitu vya kila siku. Sehemu ya pili ya cryptocurrency inatumika kama asset, yani kama asset, ni assets ambazo unapaswa kuwa nazo. Na sehemu ya tatu ya cryptocurrency inatumika kama token. Kwa mfano kama sisi ambao tunafanya program ya Forsage. Forsage kinachouzwa ni ile smart contract, ile platform ambayo inakuwezesha wewe kupata malipo mazima mazima. Unanunua ile platform, unataka kuwa na control, unataka kumiliki biashara ambayo wewe ndio unayemiliki, biashara ambayo inakupa malipo mazima mazima kama ambavyo niliwaonyesha, niliwaeleza juzi. Lakini ni fedha inayotumika kutoa malipo ni BUSD, Binance US Dollar. Sasa hii Binance US Dollar yenyewe ina operate katika blockchain ya Binance, Binance Smart Chain ndio inayoruhusu Smart contract kutengenezwa juu yake. Kwa smart contract ya Forsage imetengenezwa ndani ya Binance Smart Chain. Ndio maana ni lazima uwe na BNB, uwe na BNB, lazima uwepo hata za dola 10 ambazo uwezi ukatuma hela kwenye uwezi ukaituma BUSD ukaituma hata ukamtumia mtu bila kuwa na BNB. Sio tu kuingia kwenye Forsage, nendeni mkajaribishe. Mtu akutumie BUSD au tuma BUSD kwenye wallet ambayo haina BNB, uwezi ukaitoa, uwezi ukaihamisha. Ni lazima ununue BNB. Kwa hiyo hata BNB kama uipendi, hata kama uitaki, ni lazima uinunue kwa sababu unaenda kuitumia katika transaction. Wewe unaipenda Forsage, BNB uipendi, lakini huwezi ukafanya Forsage bila kuwa na BNB. Huwezi ukafanya NFT zozote bila kuwa na Ethereum. Kuna kitu kuna sehemu nataka niwa drive ili tuelewane. Kwa hiyo cryptocurrency ni vitu vitatu: ni fedha, ni asset na ni token. Sasa kama fedha ni fedha ambayo inapanda thamani, ni pesa ambayo ukilinganisha na dola ni pesa ambayo unaitumia dunia nzima. Lakini ukija T-shilling, ukija Dubai haitumiki, ikienda Zambia haitumiki, lakini Bitcoin inatumika kila sehemu. Sasa ukiambiwa uchague cryptocurrency na fiat currency, wengi watachagua Bitcoin kwa sababu inatumika sehemu yoyote. Cryptocurrency inakuja through mining, yani inakuwa mined. Tumeongelea sana masuala ya halving. Tumeongelea sana masuala ya halving kuonyesha kwamba cryptocurrency zinazokuwa mined, kwa mfano Bitcoin zinazokuwa mined kila siku kwa dakika 10 zinakuwa mined ngapi? Na ikifika halving ile supply inakuwa, supply ya cryptocurrency inakuwa inajulikana ni kiasi gani mwaka, kwa sababu tunaongelea halving kwa sababu tunajua supply yake, tunajua kwamba Bitcoin itashuka, supply yake, upatikanaji wake utashuka, kwa hiyo bei yake itaongezeka. Lakini dola hatujui kwa sababu hamna formula ambayo inaziongoza zile dola kuwa printed au cryptocurrency kuwa au fedha nyingine kuwa printed. Nitawapa mfano, nitatolea mfano nchi yoyote ndogo ndogo yenye population ndogo, tuseme Netherlands ina population ndogo, au Ufaransa ina population ndogo, au Belgium au German, ni zile ni nchi ambazo zina population ndogo. Sasa siku zote serikali huwa inapata pesa kutokana na kodi, kodi za watu. Wafanyakazi wanalipa kodi, wafanyabiashara wanalipa kodi, wawekezaji wanalipa kodi, wafanyabiashara wadogodogo wanalipa kodi. Kwa ile Revenue Authority inakusanya yale mapato. Lakini pia fedha zinatokana na uzalishaji wa ndani, gross domestic product. Umeona zile products, uzalishaji wa ndani, kama kuna vitu wanasafirisha kutoka kwenda nje, ile exportation, kwenye madini, kwenye utalii, kwenye sekta mbalimbali zinakuwa. Kwa hiyo ukiyaunganisha yale mapato ndio zinakuwa ni fedha za serikali. Kwa hiyo serikali sasa ndo katika hizo hela kishazipata sasa inapanga bajeti yake. Sasa kama ikiwa ina upungufu, basi inakopa fedha nje ili kuongezea kwenye bajeti yake. Na kama haitapata mkopo basi itapewa misaada. Ndio maana huwa tunapewa misaada ili kujazilishia zile bajeti zetu. Sasa tujiulize, hivi hizo nchi ambazo zinatusaidia zenyewe zinatoa wapi pesa? Yaani pesa wanatoa wapi? Kama ni kodi wanakusanya, na sisi tunakusanya kodi. Kama ni utalii, wanao utalii na sisi tunakusanya utalii. Kama ni kilimo wanafanya, na sisi kilimo tunafanya. Kama ni kusafirisha madini, kama madini hawana, sisi tunayo madini.
Sasa wao wanatoa wapi pesa ambapo sisi hatu, au sisi ni wavivu? Kwa hiyo sisi ni wavivu, hatufanyi kazi kweli? Hatulipi kodi? Tunalipa kodi. Serikali haikusanyi mapato? Inakusanya mapato. Yanaenda wapi? Sasa turudi sasa katika mfano wa kawaida. Sasa hizi nchi, natoa labda mfano Ufaransa. Leo Kenya ikienda ikasema jamani, tunaomba mkopo, wakaongea vizuri, watachukua mkopo wa kutosha hata euro milioni 500 watawapa. Tanzania akienda, tumetoa euro milioni 400, haya chukueni. Nigeria wakienda tumewapa. Hakuna hata siku moja utakapoenda kuwaomba hela waseme jamani, leo zimeisha, subirini kwanza tukusanye kodi tuwape. Yaani hakuna kitu hata hicho hata siku moja ambacho kitakachotokea mtaenda kuomba mkopo waseme tumeishiwa, subirini. Mzigo wao wote siku zote upo. Ni kwa sababu hizi pesa ni makaratasi ambayo yanakuwa printed kulingana na uhitaji. Mkitaka mzigo upo wa kutosha. Sasa swali langu linakuja, wewe unafanya kazi ili uzipate hizo hela, lakini kuna mwingine anaziprint, anaziphotocopy. Yaani hizo fedha ambazo unazifanyia kazi, mwingine anaziprint for free. Na akishaziprint anakuletea wewe, ila za kwako wewe ukiziprinti hawataki zitoke nje. Yaani hawataki zitoke nje. Na ukiprint za kwako ukawapa watu, ukaprint ukawapa watu watengeneze mabarabara, unaua uchumi wako. Kwa ukiziprint inabidi zitoke nje, yani zisitumike ndani kwako. Ndio maana wao nilikuwa niko nasoma leo, US ina watu wengi wajinga, ina watu wengi ambao vifo vya watoto wadogo vipo, homeless wengi, watu ambao hawana makazi, watu ambao hawana elimu, watu kibao. Kwa nini hizo hela wasiwape wao watu wao? Hawawezi kuwapa watu wao bure, kwa sababu kitendo cha kuwapa watu hizo hela unaharibu uchumi wao. Inabidi uzipeleke huko nje, uzitoe ndani. Ukishazitoa ndani, wakopeshe watu, wape hela ambazo makaratasi ambayo umeyaprinti. Ndio maana wakija kuomba hawana, nenda kawaombe magari, kawaambie tupeni magari, tuleteni magari. Nasema yameisha, tuleteni madawa, yataisha madawa. Watakwambia yameisha kwa sababu, au tupeni chakula. Lakini mahela haziishi kwa sababu ni makaratasi ambayo una printi. Sasa maana yake yale makaratasi yakija, wakikupatia, wanakudai, wanakuambia turudishie makaratasi yetu. Sasa yale makaratasi wewe unakuwa hauna yale makaratasi ya nchi yao, makaratasi yako wewe hawayataki. Sasa ndio wanakuambia tupe madini, almasi, dhahabu, nani, tanzanite, tupe korosho, tupe nini, alafu tutakupa fedha za kigeni. Kwa hiyo wanakupa fedha za kigeni, alafu wanakuambia tulipe hela zetu. Kwa hiyo unawalipa hela zao, ukishawalipa hela zao na madini yako yameondoka. Ndio maana unakuta kwamba katika sehemu ya bajeti yetu lazima tutenge sehemu ya kulipa madeni. Lakini yale madeni kiukweli wameyaprinti zile karatasi, lakini sisi tukiprinti za kwetu haziendi. Sasa hawa watu hawatakaa waache kuprinti pesa, hawatakaa waache kuwa na mahusiano na Afrika, kuwa na mahusiano na watu. Ndio maana sasa cryptocurrency ni fedha ambayo hakuna mtu anaweza akaiprinti. Ndio maana inaitwa digital gold, inachimbwa kama madini, hakuna mtu yoyote anaweza akaiprinti. Ndio maana inapanda thamani na ndio maana inapingwa. Lakini cryptocurrency imekuja kama solution ya matatizo ambayo ya watu wachache kucontrol dunia na kuharibu uchumi wa dunia na kuweka unyonyaji ambao unakuwa unatokea kupitia ile mifumo ya kifedha. Na ndio maana mkiangalia katika hii mifumo ya kifedha kuna watu wanaicontrol. Ukiangalia katika vita ya Russia na Ukraine, sasa hivi wamefunga ile mifumo ya kifedha, wamefreeze asset zote ambazo zipo katika nchi kwa sababu zile wanakuwepo nazo, wanakuwa wana control. Kwa hiyo sasa Russia akiibuka na mfumo mwingine ambao uko nje ya system inakuwa ni tatizo. Na ndio maana cryptocurrency sasa hivi watu wengi wanakuwa wanazipinga kwa sababu ni sehemu ambapo hakuna mtu ambaye anakula, ni sehemu ambapo hakuna mtu ana control mtu, ni soko ambalo liko free. Kwa hiyo ukiambiwa uchague fedha ambayo inakuwa mined, ambayo kuna gharama kuipata, au fedha ambayo inaprintiwa, wengi watachagua pesa halisi ambayo ni cryptocurrency. Bitcoin ziko milioni 21 tu, na sasa hivi zitakuwa pungufu kwa sababu kuna watu wengine wamekufa, kuna watu wengine walipoteza maneno yao 12, kwa hiyo zitakuwa chache. Sasa hapa hata tena sitaki hata kuendelea zaidi, nataka ni concentrate tu hapa. Sasa dunia ina watu bilioni 8. Dunia ina watu bilioni 8. Fedha halisi, fedha ambayo haiwi printed, fedha ambayo ni ya kweli ziko milioni 21. Fedha ya kweli ziko milioni 21. Sasa katika hii milioni 21, katika watu bilioni 8, watu bilioni 8, ukisema kila mmoja apate moja moja, watu wengi hawatopata. Basi ukisema achana, mamilionea duniani wapata, wako mamilionea milioni 55, hawawezi kuafford hizi. Zaidi ya mamilionea 35 hawawezi kupata zile Bitcoin. Lakini Bitcoin leo zipo nyingi tu, zipo nyingi. Sasa hivi unaweza ukawa unashangaa Bitcoin ilikuwa inauzwa, uko na dola 100 ungeweza kupata Bitcoin 10,000, ambapo Bitcoin 10,000 leo ni zaidi ya karibia bilioni 800. Kwa hiyo ungeweka dola 100 ungekuwa na bilioni 800. Hiyo nafasi ilishapita. Hiyo nafasi ilishapita. Sasa swali langu linakuja hivi, kwa nini kila siku unaruhusu vitu vinakupita? Kwa nini kila siku unaona nafasi watu wanakuwa mabilionea? Kwa nini unaruhusu vitu vinakupita? Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja. Ukiangalia Bitcoin leo hapo, Bitcoin leo inauzwa dola 40,000. Kwa mtu wa kawaida hawezi kuipata. Mtu wa kawaida hawezi kuipata Bitcoin. Hawezi kupata, karibia milioni 100. Ethereum leo inauzwa 2,600, karibia milioni 6 Ethereum moja. Watu wa kawaida hawawezi kuipata. Ziko coin nyingi, lakini hizi cryptocurrency ukiwepo nazo wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri kwa sababu utajiri wa dunia unahamia huko. Matrilioni ya dola yanaingia katika project ambazo ni project za mapinduzi ya nne ya viwanda. Project za mapinduzi ya nne ya viwanda ndio pesa zinakuja. Pesa zimekuja katika cryptocurrency. Mmeona katika cryptocurrency, angalieni hapa. Angalieni kuna hela kiasi gani katika cryptocurrency hapa. Hapa nikishusha chini hapa. Hapa kuna trilioni 1, hii hapa trilioni 1 bilioni 814 milioni 253 laki nne na elfu nne na kumi na sita. 1.8 trillion ipo. Wakati hela hazijaingia huko tulikuwa wapi? Zilitupita hiyo nafasi. Wakati Bitcoin inauzwa dola 1 ilitupita hiyo nafasi. Zikaja project za smart contract. Smart contract zikatupita. Wakati smart contract zinaongelewa, cryptocurrencies zozote zilikuwa zina provide ile service. BNB ambayo ilikuwa mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja Bitcoin, mwaka mmoja tu uliopita Bitcoin ilikuwa inauzwa dola, BNB ilikuwa inauzwa dola 13. Leo inauzwa dola 380, 380, 300, 389. Ukija Cardano ilikuwa inauzwa 0.003, leo inauzwa almost $1. Zimepanda mara elfu kadhaa huko. Ukija vitu kama Polkadot, ukija vitu kama Tron, ni cryptocurrency ambazo zimepanda sana.
ambazo zilikuwa zina support smart contract. Zikatoka smart contract zikaja NFT. Sasa hivi mnasikia kila mtu anaongelea NFT. NFT maana yake ni kwamba unapata hakimiliki katika digital products. Kwa mfano, ukiwa na nyumba, si unakuwa una hati ya nyumba? Kwa ukiwa na hati ya nyumba wanaonyesha mmiliki wa hii nyumba ni fulani. Kwa hiyo na zile digital product zote, iwe ni picha. Hapa tukipiga picha hii ya screenshot hii, mtu yote anaweza tukatumiana hii picha, lakini ni nani ana hati miliki? Ile hati miliki ile ndio inayouzwa. Sasa kila kitu unachokiona dunia hii kinaweza kuwekwa katika mfumo wa digital. Wanasema kufanya kutokenize. Hata mlima Kilimanjaro mnaweza mkauchukua mkaufanya ukawa token, zikatolewa mamilioni ya token, afu zile token zikauzwa, na kila mtu ambaye anakuwa na token anakuwa na miliki sehemu ya ule mlima bila kuuchukua ule mlima, yani unamiliki token. Kwa serikali inapata hela kwa kuuza token, na mtu yoyote ambaye anakuwa na ile token maana yake anakuwa ana hati miliki ya ule mlima. Kwa hiyo kama kuna mapato yanayopatikana, basi thamani ya ile token yako unaweza ukaipata na wewe ukaiuza kulingana na ile thamani ya mlima. Unaweza ukamiliki jengo, kipande cha jengo. Huwezi ukasema kwa sababu kama jengo refu kuliko yote duniani Burj Khalifa, huwezi ukalinunua wewe, lakini likiwa tokenized, likawa katika mfumo wa token, unaweza ukanunua umiliki kama ambavyo unanunua share. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa digitized. Kwa hiyo sasa hivi vitu, miziki ya wanamuziki vyote. Kwa hiyo kuna matrilioni ya pesa yanayokuwa yanaingia katika blockchain. Mapinduzi ya nne ya viwanda, tunasema wealth shift. Ndugu zangu, dunia inabadilika na utajiri mkubwa unaingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa tukiwaambia nyie mna faida, nyie mna bahati na mmebarikiwa, kuna vitu vingi vinavyoendelea. Sasa hivi mifumo ya kibenki yote imeingizwa katika blockchain. Unaweza ukakopa pesa, unaweza ukatunza fedha, unaweza ukafanya shughuli zote. Sasa ukiangalia katika financial institutions unaambiwa kuna zaidi ya dola trilioni 400 katika financial institutions. Dola trilioni 400 katika financial institutions. Trilioni, trilioni, trilioni. Hivi trilioni mnazijua? Trilioni 400. Hebu ngoja niwaambieni maana yake ni nini. Trilioni moja ni bilioni 1000. Trilioni moja ni bilioni 1000. Na bilioni moja ni milioni 1000. Sasa nilikuwa niko nasoma sehemu, utajiri wa Jeff Bezos ni bilioni 192. Bilioni 192. Haijafika trilioni kwa sababu trilioni ni bilioni 1000. Hii hela ukiwa unapewa kila siku milioni 400, milioni 400 T shillings, T shillings milioni 400 kila siku tangia Yesu alipozaliwa mwaka moja, ukawa unalipwa milioni 400 400 kwa huo mwaka mzima, Yesu akiwa na mwaka mmoja, mwaka mzima milioni 400 400 kila siku akiwa na miaka miwili mpaka miaka 33, mpaka hiyo karne ikaisha. Kila siku uwezi ukafikia hii hela milioni 400 T shillings, uwezi ukafikia dola bilioni 192. Sasa fikiria bilioni 1000. Bilioni 1000 ndio trilioni moja. Sasa kuna trilioni 400. Sasa asilimia 10 ya hii, asilimia 10, asilimia 10 ya hii hela, asilimia 10 ya hii hela, trilioni 400, asilimia 10, yani trilioni kama 40. Trilioni 40 zikiingia katika DeFi, zikiingia katika crypto, katika blockchain, katika miaka 10 ijayo, miaka 10 ijayo, unajua hii hela hii hapa ni mara 20 zaidi ya budget ya US, ya United States of America. Hii hela.
Kwa hiyo hii hela ikiingia katika DeFi, ikiingia katika blockchain 10% tu watu wakiwa wanasogea. Sasa wewe uliye maskini leo utakuwa ni tajiri mkubwa. Sasa ndugu zangu, ngoja niwaambie ni nini kinachopaswa kufanyika. Usione vyaelea vimeundwa. Usione vyaelea vimeundwa. Unaweza ukawepo huku na hela utajiri ukakupita hivi hivi unaona. Eva aliniambia hivi, mwakani kuna watu watakuwa mabilionea, kuna watu watakuwa mamilionea, na kuna watu watakuwa mashahidi. Yaani umeshuhudia Bwana Beni amekuwa milionea. Umeshuhudia Bwana Bernard akinunua gorofa. Umeshuhudia bwana au dada Stella Maembe amekuwa tajiri. Yaani wewe unashuhudia, yani wewe ni shahidi, ni witness, ukishuhudia wengine ambao mmeanza nao. Yaani mmeanza nao wote kwa pamoja, mko nao kila siku mnafundishwa. Sasa ndugu zangu, naomba mnisikilize. Mnisikilize kwa makini. Naomba mnisikilize kwa makini, na usiposikiliza jua kabisa wewe una matatizo. Yaani kitu ninachokuambia, hiki kitu ninachokuambia, kuna watu wengine wanasema huyu jamaa asiongee. Yaani kuna watu wanaotamani huyu jamaa asiongee, atulie, maskini wabakie kuwa maskini ili waendelee kutumikiwa, waendelee kutumikishwa huko huko, waletewe misaada. Naomba nirudie kwa umakini. Ukiziangalia hizi cryptocurrency sasa hivi, ile window ile imepita ya wewe kuweka $100 na kutengeneza mamilioni ya pesa, milioni 400 dola. Hiyo fursa imekupita, lakini usife moyo, usife moyo, wala usiogope, wala usiogope, wala usiogope. Mwaka kesho cryptocurrency zitashuka, zitashuka kwa sababu mwaka mmoja before halving cryptocurrency zinashuka. Hizi cryptocurrency huwa hazipandi zote kwa pamoja. Ndio maana tunafundisha na ndio maana tuko hapa ili window nyingine inayokuja, window nyingine inayokuja, hii window hii ya halving hii inayokuja, hatutakiwi kutoa boko, hatutakiwi kupaisha penalty, kwa sababu halving kila kipindi kimoja kabla ya halving, hapa halving ilikuwa hapa, halving ilikuwa katika huu mstari, halving pia ilikuwa katika huu mstari. 2012 halving ya kwanza, 2016 halving ya pili, 2020 halving ya tatu, 2024 halving ya nne. Mwaka mmoja kabla ya halving cryptocurrency zinakuwa zimeshuka, zinakuwa zimetoka hapa zinashuka mpaka hapa. Mwaka mmoja zimetoka hapa zikashuka mpaka hapa. Mwaka mmoja zilitoka hapa zikashuka mpaka hapa. Kwa hiyo mwaka kesho tena zitashuka. Kwa hiyo unayo nafasi nyingine tena ya kununua cryptocurrencies zikiwa zimeshuka. Hiyo window ikikupita, hiyo window ikikupita, na yani mimi nachosema hivi na kukumbusha kwamba ni sahihi kabisa kufanya makosa. Binadamu sio perfect. Fanya makosa, hata mimi nimefanya makosa. Si nimeonyesha Ethereum? Ethereum si nimeonyesha zilizokuwa kubwa. Nilikuwa nazo 120. Nilikuwa nazo 120, nikafanya makosa, nikazitafuna, nikazichezea. Kosea ndio, unaruhusiwa kukosea, sawa. Lakini ni makosa makubwa kubakia mkosaji. Yaani ni makosa makubwa kubakia kwenye makosa. Ni makosa makubwa kutumia pesa, kutumia nguvu, kurudia makosa yale yale. Msirudie. Mnayo window kubwa ya kuwa matajiri, na hiyo window imeanza leo. Imeanza leo. Imeanzaje leo?
Hela sio haiji tu, hakuna kitu free lunch. Naomba niwaambie kitu kimoja. Maisha yangekuwa marahisi, kila mtu angekuwa tajiri. Cryptocurrency zingekuwa ni rahisi, kila mtu anayeongelea cryptocurrency angekuwa tajiri, including mimi. Leo kwani mimi sina miaka 5? Niambie nikuonyeshe villa yangu, nyumba yangu Dubai. Sina. Niambie nikuonyeshe Range Rover, sina. Lakini sinaongelea cryptocurrency vizuri. Ingekuwa rahisi, kila mtu anayeongelea cryptocurrency angekuwa tajiri. Lakini simaanishi kwamba huwezi kuwa tajiri. Kuna utajiri mkubwa, ni process. Utajiri ungekuwa ni rahisi, hata usingekuwa na thamani. Yaani ungekuwa umeingia leo afu kesho wewe uwe tajiri. Sasa ingekuwa ina thamani gani? Sasa si kila mtu angeingia. Hebu naomba tuelewane. Miti wanasema mbao zina pesa. Mbao zina pesa, si ndio? Watu wanaofanya biashara ya mbao si wanasema zina pesa? Lakini utapanda miti leo afu uvune mbao leo, miaka 10 itachukua, hata miaka 20. Lakini miaka 20 ikifika utakuwa umetengeneza pesa. Sasa, je, kwa nini watu hawatengenezi pesa? Yaani kwa nini kuna ardhi ya kutosha, kwa nini usiende ukapanda miti? Kwa nini watu hawapandi miti? Ingekuwa ni rahisi, kila mtu angekuwa na miti, auze mbao, angekuwa anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo dunia hii hakuna kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure. Ni lazima kuna kitu utoe ndio upokee. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba kwa nimeongelea ise hii trilioni 400 asilimia 10 ikiingia tutakuwa matajiri. Nikiwa naongea ise mapinduzi ya 4 viwanda kuna DeFi tutakuwa matajiri. I think hayo ni mamdomo tu. Inabidi turudi katika basics. Na basics ziko hivi. Ukiangalia Bitcoin leo, wangapi wanaweza wakainunua? Ukiambia Ethereum leo, nani wangapi wanaweza wakainunua? Watu hata hela ya kula hawana. Sasa katika blockchain kuna namna nyingi sana ambazo unaweza ukatumia. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Hata tajiri aliye tajiri ameteseka. Atanunua cryptocurrency lakini ameteseka. Lakini wewe ambao hujateseka, basi ingia uteseke kwenye Forsage. Forsage inakupa nini? Forsage inakupa malipo mazima mazima ya cryptocurrency nzima nzima. Unaweza ukapata BUSD 5, unaweza ukapata BUSD 10, unaweza ukapata BUSD 20, 40, 80 mpaka BUSD 9900 kupitia Forsage. Zile BUSD ni dola. Sasa zile dola unapokuwepo nazo nyingi, unakuwa umezifanyia kazi wewe mwenyewe, na hii Forsage pesa yake unakuwa unajitunzia wewe mwenyewe. Hautakuna mtu ambaye atasema kwamba nimefanya kazi hela zangu sizioni. Forsage hela yake unajitunzia wewe mwenyewe. Sasa kuna watu wengine wengi, kwa mfano, kuna watu wanaingia kwenye biashara. Biashara sio mbaya, lakini kwenye biashara kuna matapeli. Watakutapeli, watakuuzia viwanja feki na kila kitu. Lakini je, biashara ni mbaya? Hapana. Viwanja ni feki? Hapana. Ila aliyekuuzia amekuuzia viwanja feki. Wanakwambia epuka, epuka matapeli, nyumba hii haiuzwi. Kuna mtu anaweza akakuuzia tu nyumba vichochoroni. Kitu cha pili, kwenye imani, imani ni nzuri kabisa. Imani ni nzuri kabisa, si ndio? Imani ni nzuri kabisa. Kuna watu tunaamini, ndio tunaamini katika Ukristu, tunaamini katika Uislamu, wengine wanaamini sijui katika Mabudha. Imani zote ni nzuri, lakini kwenye imani kuna wahuni, kuna matapeli, kuna wahuni wanatumia imani kuwadanganya watu. Je, tuseme imani ni mbaya kwa sababu kuna wahuni wachache? Hapana. Kama wahuni wanaingia hadi kwa makanisani na msikitini, wahuni, na kwenye blockchain wapo, na kwenye blockchain wapo, watajua kabisa uko desperate, unazitaka cryptocurrency kwa sababu tumekwambia.
Wapo. Na pale wanapotumia urahisi kwamba watu si wanapenda vitu virahisi rahisi, kwani wale wanaoibiwa si wanapenda vitu virahisi rahisi? Wewe ukisikia mtu ameibiwa si anapenda vitu vya dezo? Ukisikia mtu sijui amenyweshwa jiki, sijui amenyweshwa nini, sijui kaambiwa, anapenda vitu virahisi, anataka muujiza, anataka muujiza, ndio maana anakamatwa. Ataenda kwa mganga kwa sababu anataka urahisi. Mganga atamchezesha akili kwa sababu si anataka urahisi. Kwani angalieni timu za mpira ambazo zinataka wanaita mganga ili awasaidie kushinda. Maana yake hawana wachezaji wazuri, hawana mazoezi. Wakute Chelsea wako wanaenda kwa mganga, hamna kitu kama hicho. Lakini zile timu mbovu mbovu za huku ambazo ni shida, wanataka vitu virahisi rahisi, pale ndipo wanapigwa. Na kwenye blockchain kuna kupigwa. Sasa ngoja niwaambieni, tuna experience ya miaka 5. Mimi nimeshapigwa sana, Bitcoin zangu zimeshapigwa, hela zangu zimeshapigwa, viongozi wengi wanaowafundisha tulishapigwa, tunajua kitu kinachoitwa kampuni, kwamba hii kampuni sijui hawa jamaa wametoka sijui Marekani, hawa watu sijui wametoka sijui Malaysia, hawa watu sijui wametoka Korea, hawa watu sijui wameleta nini. Kitu cha kwanza hawa watu wajui, na utakaa ukutane na mmiliki wa hayo makampuni. Zamani ndio walikuwa wanakuja hadi nchini kwenu, hadi wanajisajili. Wakishajisajili wakiondoka, mchezo umeisha. Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja, wale watu ni watu wa kawaida, na wengine nimeshakutana nao, na kuna mmoja ambaye tayari nishamtembelea Dubai Mall pale kwenye jengo refu kuliko lote, nishawahi kumtembelea. Hawa watu wanatengeneza system. Hiyo system inakuwa kama website ya Forsage. Angalieni website ya Forsage. Website ya Forsage sio Forsage, tunarudia, website ya Forsage sio Forsage. Hela za Forsage zingekuwa zinakaa kwenye website, mimi nisingeingia katika Forsage, wala nisingemwambia mtu angeingia, kwa sababu siku Lado angeamua kufunga msingempata. Yaani Lado angeamua kufunga tu msingempata. Website ya Forsage ni interface, lakini katika program nyingine zinazofanyika ile hela inakuwapo katika interface. We unakuwa unaona hela yako iko pale, unaona kila siku inapanda. Mtu anakuambia kwamba baada ya miezi 5 tutakupa hela yako ya kawaida. Ngoja nitawaambia kitu kimoja hapa, angalieni kitu kimoja. Ukiona mtu yoyote anaye trade, anapaswa kununua hela, anapaswa kununua cryptocurrency, anainunua cryptocurrency hapa, alafu anaiuza hapa. Wakati wa halving, karibia halving ikiwa inakaribia, watu wengi wanaanzisha viprogram, wanasema tupeni Bitcoin kwa wingi, au tupeni Ethereum kwa wingi, au tupeni Binance kwa wingi, au tupeni kitu chochote kwa wingi, alafu tutawapa mara 4 au tutawapa mara 2 baada ya miezi 8. Sasa yeye anakuambia nipe Bitcoin yenye thamani ya dola 10,000 au nipe Bitcoin yenye thamani ya dola 100. Utakwambia unaweka dola 100 tu, lakini haupeleki dola, unapeleka cryptocurrency. Sasa ukiweka leo dola 2,800, maana yake umewapa Ethereum moja, umewapa Ethereum moja. Ukipeleka leo umepeka dola 380, maana yake umewapa BNB moja, BNB moja ndio umempa. Sasa huyu mtu akikwambia kwamba umenipa Ethereum moja nitakupa Ethereum mbili, Ethereum mbili, kubali, kubali. Umempa Ethereum moja akakupa Ethereum mbili, kubali. Hapo cha kwanza. Lakini akisema umenipa Ethereum yenye thamani ya shilingi 2,500, mimi nitakupa Ethereum yenye thamani ya shilingi, nitakupa dola 5,000, utapata mara mbili. Hii Ethereum leo tuseme umempa Ethereum mbili zenye thamani, umempa Ethereum mbili. Ethereum ikija ikafika hapa, Ethereum hizo mbili zitakuwa dola 10,000.
Wewe akikupa wewe umetoa dola 2,000 akakurudisha dola 4,000, ametengeneza faida bila hata kufanya chochote, kwa sababu amezihold. Bitcoin ilivyokuwa inauzwa dola 3,000 kabla ya halving, angesema nipe Bitcoin za dola 10,000, nitakupa Bitcoin za dola 20,000. Maana yake utakuwa umempa Bitcoin 3. Bitcoin ilifika dola 68,000, maana yake ile Bitcoin imefika dola 180,000 mpaka dola 200,000, zile Bitcoin 3. Lakini wewe ulimpa Bitcoin zenye dola 10,000, atakupa dola 20,000. Lakini kama umempa Bitcoin 3, atasema atakupa Bitcoin 6, kubali. Lakini akikwambia nimekupa Bitcoin kwamba wewe yaani umempa cryptocurrency, afu anakwambia kwamba wewe unaweka dola 100 tu, unaingilia dola 100. Hapana, unampelekea cryptocurrency. Hizi cryptocurrency anazihold, anakaa nazo. Anakwambia nitakupa baada ya miezi 8. Ana uhakika baada ya miezi 8 halving itakuwa imeshapita. Na yani tuweni na akili. Yani kuwa na akili. Akili ni kitu cha bure. Kwamba mtu anataka kuzihold cryptocurrency zako wewe. Yani ingekuwa ni rahisi hivyo, yeye aweke akakope hela benki aweke iwe hivyo, lakini anazihold. Sasa ikitokea mambo yakachange, mzigo usipopanda, mzigo ukashuka, anafunga ile kampuni na utakaa umuone tena, kwa sababu ufunguo anao yeye, hela zipo kwenye nani. Na hii inakuwa hatari pale ambapo utamchukua rafiki yako ukampeleka kwenye kampuni akaweka hela zake kwa watu ambao wajui hizo hela, hata wewe ujala. Yani hizo hela wewe umechukua hela, akisema kwamba hapa unaanza na dola 100, akipeleka dola 100 uzichukui wewe, hizo dola zinachukuliwa na wale watu wa makampuni, wewe unapewa kikamisheni. Hela amechukua yeye, siku likibumburuka anayekabwa ni wewe, sio yule aliyechukua hela. Yule aliyechukua hela ufahamiane naye, wewe umekutana na hicho kitu mtandaoni. Kwa hicho ndicho kitu cha kwanza cha kuwagundua mascam. Anakwambia umenipa dola, nitakupa dola mara mbili. Anaitaka cryptocurrency yako, kwa sababu cryptocurrency yako akikaa nayo atakuwepo nayo. Kwa mfano, mtu ungemwambia miaka 10 iliyopita, nipe dola 100 alafu nitakupa dola milioni 1 baada ya miaka 10. Kila mtu angepeleka, lakini yule mtu mlikuwa mmempelekea Bitcoin 10,000. Bitcoin 10,000 leo ni dola milioni 400. Akichukua dola milioni 1 anabakia na faida. Shika cryptocurrency zako mwenyewe, jishikie. Kitu cha pili, mtu akikupeleka kwenye project yoyote, muulize hizo hela zinakaa kwa nani? Hizo hela zinakaa kwa nani? Atakwambia zinakaa kule, yani unaweka zinaenda kule kule, afu unaona kwenye screen pale. Mwambie hapo hapo kwanza, naomba unitoa toa toa, alafu utume kwenye wallet hizi hela tuone. Ukiona hawezi kutuma, anasema mpaka withdraw. Withdraw, ku withdraw maana yake unaomba mtu akupe hela, akigoma. Na 90% ya program zote zimefeli. Kwa hiyo jishikie cryptocurrency zako wewe mwenyewe. Smart contract zimekuja kuturahisishia mambo, kuwaondoa hawa wauni wote ambao wanaibia watu maskini, kwa sababu mkipeleka hivi dola mia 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 mia, wakikusanya wengi tayari wale washamaliza, wanapiga wanabadilisha project nyingine. Kwa hiyo muulize wallet yangu mimi nataka hizi hela zikae kwenye wallet yangu. Ataona kabisa wewe unamsumbua na hamna chochote ambacho uko unafanya. Huyu mtu anayeshare nitamremove. Mtu anayeshare kitu nitamremove. Umeona kwamba sasa ukiona mtu kwa hiyo muulize wallet yako wewe, wallet yako ndio hizo hela zitakuwa zinakaa. Kwa hiyo hizo hela ukiwa unashikiwa hizo hela usikubali. Usikubali. Nawaambia ndugu zangu, usikubali. Jishikie hela zako mwenyewe. Ukiwa na mzigo mkubwa ukawa Binance, usiweke hela nyingi Binance, kwa sababu Binance, Coinbase, Poloniex, HitBTC, zile exchange zote zinamilikiwa na watu, na wale watu wanafuata sheria za nchi. Ndio maana ukienda ukajiunga Binance lazima uweke jina lako, uweke address, uweke email, uweke namba ya simu, uweke passport yako, uweke eneo la makazi. Kwa hiyo utume either bili ya maji, bili ya umeme au akaunti ya benki, ile benki statement kuonyesha wewe unaishi sehemu fulani, ndipo watakapokuruhusu. Binance wanaweza wakafunga hela usitoe, hawawezi kutoa hela zako sababu hela ziko katika blockchain, lakini ili wewe uingie kutoa zile hela inabidi ulogin. Ukilogin wakifunga huwezi ukalogin. Kwa hiyo wanaweza wakafreeze fedha zako. Kwa hiyo tunapoongelea decentralization, maana yake ni kwamba niwe na Trust Wallet yangu, niwe na Token Pocket yangu, niwe na MetaMask yangu, hela zangu zije hapa niwe naziona, nikitaka kuziuza niziuze, nikitaka kuzichezea nizichezee, wewe mwenyewe, sio mtu aende akachezea hela yako. Sasa ndugu zangu, kwa kumalizia, cryptocurrency zinaenda kututajirisha. Kubali usikubali, amini usiamini, zitaenda kututajirisha. Lakini sio cryptocurrency zote. Katika idadi ya cryptocurrency ukiangalia duniani ziko cryptocurrency 18,000, zimesha sijui 18,000 nafikiri. Cryptocurrency 18,000. 18,000 nafikiri. 18,000 hizi hapa. Zipo cryptocurrency 18,000. Cryptocurrency 18,000. Wataalamu wengi wanaweza kukwambia hata nzuri haziwezi kazidi hata 100. Nzuri zenye promising, ambazo zina kupromise, ambazo zinaweza zikakupa utajiri, sio nyingi, mamia tu, ziko chache, zipo chache. Nyingine nyingi ni kituko, nyingine nyingi ni tatizo, hazina kazi. Yaani mtu amezitengeneza, ziko pale wanapampu. Tena ningeweza hata kuwaonyesha message ambayo mimi nimetumiwa. Ngoja ni login afu niwaonyeshe message ambayo nimetumiwa. 1 2 3. Message ambayo mimi natumiwa. Wanapata nani zangu, wanaona ninavyokuwa na post video YouTube, wanaona ninavyopost video, ninavyopost video wapi? Ngoja, Instagram. Kwa hiyo wananifuata, wananitumia message, wananiomba niingie katika mifumo yao. Huyu hapa mtu mmoja. Sasa ngoja ni share. Ngoja ni share. Ngoja ni share hiki kitu hiki. Hiki share screen hapa. Faster faster tu afu namalizia broadcast. Nafanya afu namalizia hapa ili hapo. Haya, toa hiyo. Toa hii, nenda Instagram, Instagram, Instagram. Hii hapa. Haya, angalieni. Huyu mtu alinitumia message hata sikumjibu. Haya. Are you here? How do you do? Yani mambo vipi haya? I am writing to you on business, na kuandikia kwa masuala ya business. Timu yetu, maana yake kuna timu ipo regularly, yani mara kwa mara inaongeza thamani ya bei ya cryptocurrency tokens. Umesema raises prices of crypto tokens into space, yani kwamba wanazipandisha kwa kutumia mfumo unaoitwa pumps and dumps. Tunakubaliana, we agree kwa community, yani community inakubaliana kama sisi tukubaliane kwa pamoja tununue coin, tununue coins fulani, na baada ya hizi coin, baada ya kila mmoja kuwa amenunua, sasa coin zinaanza kupanda, zinaanza kugrow, zinaanza kupanda kupanda kupanda, na zinaanza Kuvutia watu, zinaanza kuleta attention. Wanasema ina rise at interest, watu wanaanza kuongea cryptocurrency community wanaanza kuiongelea coin fulani, hawajui kwa nini inapanda. Sasa wakishaanza kuiongelea iki, baada ya kuwa imeisha kuwa ikafika peak, wenyewe wamejichagulia peak of the price, anasema tunauza, we sell it, na tunachukua profit yetu, na huwa wana fix profit kwamba iwe mara 5 au mara 10. Kama tumeweka dola 20,000 20,000, basi ukiona imefika dola 200,000 tunakubaliana leo tunauza. Maana yake wote kwa pamoja wanauza, wanalidump. Sasa wewe ukiwa umelirukia lile coin, umelirukia kwa sababu inapigwa kelele na wengi, mchezo umeisha. Siku anguko lako litakapopiga, utaamka asubuhi utakuta machozi yanakutoka, kwa sababu ni usiku tu mmoja tu umelala, mchezo umeisha. Hizi cryptocurrency zina, yani hii game, naomba hii game haitaki hasira, hii game inahitaji research. Do your research. Sio hata watu wanaofundisha wanasema do your own research. Ameniambia you can try it for free. Anaona mimi si anaona anaposti haya mambo. Wewe mwandikie kiongozi wao anaitwa Theodori, mwambie kwamba you want to join the team, we will invite you. Niende nikaunganike nayo. Wewe unafikiria kwa nini sisi hatujawaambia tufanye haya mambo? Wewe unafikiria sisi tunashindwa? Sisi hatushindwi kwa sababu tunadili na watu ambao ni wa kawaida. Sisi tunadili na vijana wengi maskini. Tunataka tuwasaidie wakusanye hela, wapate hela kupitia Forsage, kwa kupitia nguvu zao, wasikope hela, wasiuze nyumba za wazazi wao, wasiuze aseti zao, usiuze kitanda kwa ajili ya kununua cryptocurrency. Fanya kazi katika Forsage. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, asiyefanya kazi na asile. Ukishapata ile hela, huu mwaka utaisha. Mwaka ujao ni mwaka wa manunuzi, mwaka wa cryptocurrency kununua. Tutakuongoza, utanunua, na hata ukitaka kupump and dump, si mzigo unao. Sasa wewe utapump wakati mzigo haupo. Mzigo upo, watu wana mzigo mkubwa, wana malipo ya level 12. Mwambia twende twende, hey, twende twende, hey, ndugu zangu twende, hey, twende. Tununue ipi? Tununue ipi? Ah, fresh fresh mzigo, haya twende. Rrr, mnaweka. Kimeenda, mnakiuza. Ndio mchezo ulivyo. Sasa nyie, je, nyie mnataka kuwepo katika community dhaifu? Yaani nyie mnapenda hii community yetu ya Achievers International iwe kila siku tu ni kuzunguka zunguka mikoani tu kufundisha? Hivyo vitu vina muda wake. Kuzunguka ni sasa hivi, kupata hela ni sasa hivi, manunuzi ya cryptocurrency ni mwaka kesho, kupampu kudampu mwaka kesho. Yale yote tumeonewa sana, na sisi tukiwa na kundi lenye hela tunaamua. Ukiwa na hela unaamua, wewe ndio unaamua, wewe ndio una control price. Umeona? Alafu tunaingia halving, tunatulia, mchezo umeisha. Sasa ndugu yangu, amua, amua ukae uende ukanunua hizi coin za uongo na kweli, ambapo utameki. Kama ingekuwa ni kumeki, kila mtu angemeki, mimi ningekuwa nimemeki. Kuna coin nilinunua mwaka 2017, nazo coin milioni 40. Milioni 40 hiyo coin, nasubiria siku ikifika $1. Nimeinunua mwaka 2017 kwa dola 90, mpaka leo mbona haijawahi kwenda. Lakini kuna vikoini ambavyo vimeenda kupanda, ni kutokujua, kwa sababu wewe unaokota okota makoini. Wewe unafikiria zile coin, kuna watu unalipa hela, unakuwepo kwenye community ndo wanakupa za ndani. Unafanya research ndo unapata za ndani. Unajua kabisa mzigo huu tuununue ndani ya miezi mitatu, huu mzigo Elon Musk ataingia, huu mzigo huu utaingia kwenye public, huu mzigo tunaununua nje. Ni research unazofanya. Lakini ukiwa unaokota okota, unaenda unanunua kitu ambacho tayari kilisha. Kwa mfano angalieni Shiba Inu. Shiba Inu imepanda zaidi ya mara 100,000. Mtu aliyeweka dola 5,000 ana bilioni 4, dola bilioni 4. Mtu aliyeweka dola 5,000 ana bilioni 4. Watu tumewaona kwa sababu imepanda zaidi ya dola mara 100,000. Shiba Inu. Sasa leo wewe hujui kwamba hii ngoma ilishapanda mara 100,000, unakimbia unaenda unachukua ule mzigo. Kinachoenda kufuatia ni nini baada ya kupanda mara 100,000?
Maana yake hiyo haina tena potential yote. Yaani wewe ulishapitwa. Yaani hicho kitu kilishakupita. Kwa nini ukuinunua wakati haijapanda? Ndio swali hilo. Si hapa Shiba Inu, ngoja nionyesheni hapa. Si hapa, ngoja hii hapa. Wewe kitu kishapanda mara 100,000. Inabidi uchukue kitu ambacho hakijapanda, kitu ambacho bado hakijaingia cha moto, hakijaingia kule, hakijaingia wapi? Hakijaingia Binance, hakijaingia Coinbase. Si hapa. Angalia hii hapa. ROI, rate of return, hii hapa. Hii hapa. Ndani ya kuanzia September 2 years ago, hii hapa imepanda mara asilimia milioni 29, 29,611,422. Ndio imepanda hiyo, imepanda mara milioni 20, asilimia milioni 29. Imepanda mara asilimia milioni 29. Ulikuwa wapi? Lakini hivi vitu vyote akina Joseph wao guru wanaweza wakavya identify, lakini hawawezi kuvya identify ukiwa hauna rundo, ukiwa usikilizi. Sikiliza sasa hivi, maliza mchezo, kusanya hela. Ukishakuwa na hela utakuwepo na wataalamu watakao kuguide, hawatakuongoza. Lakini ukizichezea hela zako sasa hivi, wewe unaingia sasa hivi, wewe unaenda kununua coin ambazo zilishapanda zaidi ya mara milioni. Hamna mpya yoyote utakayokuwa nayo. Sana sana utaenda kununua coin kwenye Binance. Utaenda kununua zaidi ya wapi? Au dealer utamwambia dealer, nipe coin za dola 100. Ndio unaenda kununulia huko. Yaani sasa wewe unaenda kununua vitu katika duka la rejareja ili uende ukauze. Nenda kanunue kitu kiwandani. Lakini kiwandani huwezi ukaenda kirahisi rahisi. Kiwandani kuna michongo, kiwandani kuna connection, kiwandani kuna research ili ufike kule. Sasa tulieni kwenye timu, fanya kitu kimoja, focus na kitu kimoja cha uhakika. Riski ni kubwa sana. Tumekupatia hii, sisi tumeweka reputation yetu kwenye line kwa kukupa Forsage, kwa sababu Forsage tunajua wewe una control kila kitu wewe mwenyewe, ukishindwa ni wewe mwenyewe. Lakini tunakutaka kwenye Forsage usikae tu, pata hela. Ukishapata hela njoo tuzungumze. Yaani wewe ukishakuwa na hela mkononi, una dola BUSD 50,000, BUSD ngapi, njoo tuzungumze, tutaongea vizuri mambo makubwa. Lakini sasa hivi hatuna kazi. Kama hujanielewa, shauri yako. Kama unataka kuendelea kwenye hayo mambo, mtupe na nani, mtupe na feedback, mambo yanaendaje huko. Lakini kiukweli mambo ni magumu, na ninarudia tena, vitu vingekuwa rahisi. Wewe mtu anayekuletea kwamba hii kitu hii itapanda, muangalie. We muangalie. Muangalie yeye mwenyewe, mbona hazijapanda? Mbona haijapanda? Jiulize. Hizo ndizo namna za kuidentify mascam. Vitu virahisi rahisi. Tulia na Forsage, fanya, uza smart contract, panda level, pokea malipo ya level 12, BUSD zako zipo ndio. Tunafanyaje viongozi? Hiki na hiki na hiki. Naona tumeelewana, siwezi kupata muda wa kusoma tena haya hizo message. Kama kuna swali viongozi, najua mtakuwa mmejibu. Hii video mtaipata kesho, ni Super Saturday Live, tunaenda kuona live. Kwa hiyo kesho tunaomba watu muwe na timu zenu, muwe na timu zenu. Mkishakuwa na timu zenu tutazungumza. Basi naomba niwatakie usiku mwema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bye bye. Au bye bye.
Bye.